Mtazamaji, kameramani, angalia sasa. Harmorapa ananiumiza, Harmorapa ananiumiza hivi hivi wewe una Namu hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja tumeweza kuwasili huku Goba na tumeweza kuwasili huku kwa ajili ya kuja kuongea na wananchi, lakini mtazamaji, leo nimekuletea huyu bwana mkubwa anaitwa Harmorapa. Huyu bwana nimekuletea Harmorapa leo tuweze kumhoji, tuweze kujua kwa nini yeye amefanana na paka, wanamsingizia amefanana na matumbili na manyani yale, kwa nini amefanana na nyani. Kwa hiyo leo nimekuja kukuletea ripoti live bila chenga na mubashara na siogopi lolote. Wamenikanyaga kanyaga, lakini lazima matukio haya yafike serikalini na watu waendelee kupata elimu na watu wazidi kutunza mazingira. Mimi kama balozi wa usafi na mazingira tunaanza kwenda. Harmorapa mtazamaji ana maisha magumu, ana maisha magumu huyu mshenzi, na leo nimekuja huku hadi Goba, nimechunguza anapokaa na leo naenda kumnasa live bila chenga, moja kwa moja utaenda kujionea matukio na macho yake yanaonekana kama ni mtu anayevuta vuta madawa ya kulevya, na sisi kama serikali tunapiga vita wasanii ni vyombo vya jamii, yani wasanii ni vyoo vya jamii. Kwa hiyo inabidi waongoze taifa kuwa mfano bora, watu wa kuigwa. Sasa wao kwa nini wengi wanakuwa wanavuta madawa ya kulevya, wanakuwa wanajihusisha na vitendo visivyo vizuri? Kwa nini wasiwe mstari wa mbele wa kuhakikisha jamii inakuwa safi na watu wanakuwa wanajifunza vitu vingi ambavyo inabidi waweze kujifunza? Sasa kama ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu na nimeweza kuchangamka hapa, ameweza kuchangamka na niko live bila chenga na siogopi lolote, na moja kwa moja mtazamaji tunaelekea huko na ni hapa mtazamaji, umeona anazidi kuchangamka vizuri na changamsha miguu mtazamaji. Umeona wananchi hao wanamjua Harmorapa vizuri kabisa. Habari bwana mkubwa? Salama salama. Umeona bwana mkubwa na yeye ni shahidi, anajua kabisa Harmorapa ni mwizi na anakaa mitaa hii, na mimi kama ripota wa serikali nimefika hapa kuja kumhoji huyo bwana, kwa nini ni mwizi na msanii unakuwaje mwizi na umekosa biashara zote za kufanya mpaka unauza tumbaku? Mtazamaji sasa huyu bwana mkubwa anapoishi ni pana maisha magumu, kwa hiyo tunataka turuke. Umeona kama njia hivi kweli msanii unakaa njia zimechafuka namna hii, unashindwa kwenda kutafuta mtazamaji. Hii ndo fence, hii ndo fence ambayo anaishi bwana Harmorapa, huwezi kuamini. Ndio maana wasanii hawapia tu wanakuwa ni shenzi kwa sababu wanashindwa kuwekeza fedha, wanakula hela wanakula na hela zote wanaweza kuhonga, wanahonga kwa wanawake. Na umeona fence kama hii, umeona mtazamaji mambo haya, fence kama hii, mtu anakaa ukuta kama huu. Hata kama ni kwako kweli jamani, ndo hivi kweli msanii mkubwa Harmorapa anatutia aibu huyu mshenzi. Umeona mambo yanazidi kuchangamka na hapa huyu hapa mtazamaji, mtazamaji nikuibia tu siri. Huyu hapa mtazamaji nimeshaweza kumnasa. Alitaka kutoka, alitaka. Huyu hapa mtazamaji nimeshaweza kumnasa. Alitaka kutoka, alitaka. Mtazamaji sasa pamechangamka. Kaka mambo vipi?
Poa, ni vipi?
Mbona mtazamaji anataka kunitoa, anataka kunitoa nisiende ndani.
No. How? How are you?
How where you come from please go of course. Mtazamaji ananiletea Kiingereza sikielewi.
Where are you from, bro? Where are you from? Nothing, nothing. So today I wanna to know what you come here.
Hakuna Harmorapa ni mshenzi analeta Kiingereza cha kihuni, na hapa moja kwa moja tuko live bila chenga na nne kulipotia matukio ya live na siogopi lolote mpaka tuingie ndani kwake tuweze kujua mambo gani anayofanya huku ndani. Kama anaweza kuficha vitu ambavyo sio vizuri. Anauza nyama za mapaka pamoja, anafuga makenge mtazamaji, anafuga makenge huku ndani.
Oji, Oji. Please, please, you know me.
Yanang'ata watu.
You know me.
Mtazamaji umesikia amesema anafuga makenge na hayo makenge huu mtaa wanalalamika yanang'ata watu, yanaweza kung'ata watu hayo makenge, na mapanya yale makubwa kama Simbilis ndo anayafuga huyu bwana mkubwa.
Ah, you know me.
Bwana mtazamaji, leo tunaenda kuingia huko ndani tuweze kuona maisha yake moja kwa moja. Hakuna, lazima tuingie, lazima tuingie ndani, lazima
Hey, we ingia. Okay, ingia. I'll see you. I'll see you.
lazima tuingie ndani.
Where are you going?
Kameramani njoo.
What can you doing? Oh, camera. Please, bro. Who is somebody?
Kameramani usiogope, kameramani usiogope.
No, nothing, nothing. Who is somebody?
Kameramani mponyoke,
Okay, sawa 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 sawa.
No, no. Who is
Sawa
hakuna wewe
somebody?
sawa.
huwezi.
Yeah, sawa.
Hakuna wewe kameramani twende, kameramani twende, twende, twende.
Who is somebody? Oh, sikia we.
Twende tuangalie maisha yake ya ndani huku, twende. Kameramani twende huku ndani mpaka tuangalie maisha yake Harmorapa, Harmorapa.
Oh, mzee. Njoo, njoo, njoo. Are you okay? Are you okay? Your brain do you capacity, bro? Are you okay? Your brain will do capacity. Who is somebody?
Mtazamaji, Harmorapa ana humu ndani.
Where are you from now? So I'm here. I'm I'm doing something.
Amolana bwana mkubwa, huyu jamaa ana Kiingereza cha uongo, ana Kiingereza cha uongo na humo ndani anajifanya hapa anaweza kulima mchicha na nini, kumbe ni mshenzi, analima. Nikuibie mtazamaji siri, anapika yale mapombe ya kienyeji yanaitwa mangedule yale, bwana mkubwa anapika huyu na analima bange. Kwa nini wasanii wanakuwa hawalimi vilimo vyenye tija? Unalima vilimo vya kuumiza vijana. Bwana mkubwa, kwa nini unaweza kulima vilimo?
Okay, I know. You know you are marijuana.
Eh?
You know you are marijuana.
Marijuana ndo nini mshenzi mkubwa?
Nothing, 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 nothing. You talk about there are dangerous people. You say you
Huyo dangerous simjui, uwezo ukasema serikali ni dangerous.
no, okay, sikia. Okay, nothing, nothing.
Kwa nini wasanii mnakuwa
Nothing. You understand well about you talk, man. So no.
hakuna stand, hakuna stand.
I think you know your brain, your capacity is not more. Capacity yako is low, bro. Are you okay?
Okay, nini hakuna.
Okay, friend, dore, dore. So come, friend, come, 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 come.
Mtazama ndugu yangu,
All right.
niambie ndugu yangu, sema tu ni masuala ya content, si unajua tena sana vijana wako tumechoka nini, kwa tukasema tuje tukutembelee ndugu yangu, japokuwa tusamee tumekuja bila taarifa nini, si unajua.
Nothing, nothing. I think so. I say that like I'm here, so like vacation, I'm do video. So but I'm serious. I'm talk about the real. So you understand? Like some people, I need sometimes you be appreciate. You say that no, nothing, nothing enter in this her because who you never you know who is inside.
Yani sijakuelewa, yani mimi Kiingereza kidogo nani sijakuelewa elewa hapo nani, piga kisu.
Ndio maana you say is not say yani usivamie kambi za jeshi, but you know kwamba I think you yani like yeah, for real I'm telling you.
Ulikuwa na shoot au?
Sasa nice nothing you people like you are not allowed you see in the front camera, you know, yani hataki waone yani. Sasa una nani vipi?
Umeona nani cameraman usirekodi bana, kumbe jamaa ana shoot humu ndani watu hawataki waone bana.
Sawa basi sirekodi.
Au usirekodi mwanangu.
I know, ujue, I think kwamba mi kama mi I know you.
Ndio.
You say that like you no record, so but the end of the day you see.
Yeah.
Yes, you understand?
Yaani usirekodi.
Sawa.
Maana hapa amesema kwamba usifute, maana yake anajihusisha biashara ambazo sio nzuri, ile pale ufute.
Kumbe umemuelewa.
Who is business, bro? Who is business is bad.
Amesema anafuga makenge.
I'm told you, I'm do me.
Umeona amesema anafuga makenge yale yenye sumu kali, kwa usirekodi kipindi kile cha kwanza.
Alright. You see, move, go out, get out.
Ongea Kiswahili sasa kaka.
No, get out.
Sawa, ndio ongea Kiswahili tuelewe.
Much respect me.
Ongea Kiswahili kaka ili tukuelewe.
No, I think is are you okay?
Maanake
It's not are you okay? You are you like of you are intelligent? This is a life, man.
kameramani umeelewa hapa, amesema analima mapela.
You understand? I oh no, this is a life. So, but I'm saying that like today I'm doing video shoot. So, but you see, allow the people. You are front on camera. You understand?
Kweli basi tuongee tu vitu vya serious.
Ah no.
Na tuongee tu vitu vya serious ndugu yangu.
Are you Swahili? Are you Mbongo? Are you who is this?
Mimi Swahili.
Where are you from? Where are you from?
Tanzania.
Tanzania. Where place?
Tanzania pesi nini
Hapo mwenyewe kimempiga cha kichwa hapo. Mwambie ongea Kiswahili bwana, mbongo asituchanganye huyo.
hapa? Hapa tupite Kiswahili. Mwanangu hivi game sasa hivi linaenda.
You, me and you to be compare in case of anything.
Hey bro, HARMORAPA. I need you talk Swahili.
Why not? I'm not Tanzanian people, so I'm no.
We not understand Swahili.
You know me, I know English, so but so from UK, United Kingdom of America, so you understand, bro. But Swahili is difficult. You told us something, so some words, you understand. So but I think told us anyone. So right now, so I'm talking English because so for long time I live out of Tanzania. So but you know, listen, listen, you nigga.
Sasa wewe wewe unaichanganya serikali manake unaongea wewe unaongea wewe unaongea Kiingereza.
Anyhow, who is the government? Who is the government? Yeah, okay, Nancy, you, who is the government? Who is government?
Serikali, government, serikali, serikali.
You see you are close. You see you are close. Government like you be respect.
Yeah, respect for me please.
Anyhow, like your clothes is bad. You put your sendo kandambili.
Mara sendo.
So like this one, bro. I see.
Yeah, budget is imetoka ndogo.
You no, it's nothing. You know, government is more budget.
Budget is imetoka ndogo. Budget is down.
No, you see.
Budget imetoka ndogo, yani down.
Anyhow, yani budget imetoka ndogo kwamba ndo kunini bro, like you like kuna which country from?
Wewe umeona biashara wanaowauziaga makenge wameanza kutuma message. Wanaowauziaga makenge wameanza kutuma message kwamba mzigo vipi umekamilika, na makenge hayo yameenda kula sasa hivi.
Notice to see.
Mtazamaji, sasa umeona sasa ameanza kuikosea serikali huyu bwana, anamvua ripota wa miwani, anamvua ripota miwani.
Oh, cameraman. No.
Kumbe Kiswahili unajua? Safi safi.
But it's some the word is not all.
Sasa hebu ongea tulivyoelewana mwanzo.
No. Anyhow.
Kiswahili.
Anyhow.
Hao. Kiswahili.
Yani hau kivipi? Yani hau muda wote tunaanza kuongea hapa unasema hau, yani mbona kama unatuchanganya vile hau vipi? Kwanza wewe una elimu gani wewe?
You asking me?
Una sio just me ili iweje? Una elimu gani wewe? Una elimu gani mpaka unaichanganya serikali, unaanza kuiongelea Kiingereza muda wote? Wewe serikali ikusomeshe tena, umesoma elimu ya bure, elimu ya bure kabisa wewe, alafu unaanza kuichanganyia Kiingereza serikali, maanake unaikoroga koroga yani maelezo, alafu hutaki tuingie ndani kwa nini? Yani unaikoroga koroga serikali, unajibu maelezo ambayo hayajitoshelezi kwa nini? Harmorapa mshenzi anaongea Vingereza vya kihuni, anaongea Vingereza vya kihuni alafu hajasoma ni hana lolote. Bwana mkubwa, kwa nini unachanganya changanya Vingereza, unaichanganya serikali sio?
Are you sure what about you talk, man? Are you sure about you talk?
Umeona sasa tena dharau zake, umeona dharau zake huyu bwana mkubwa. Maana yake anaichanganya serikali, anaongea maneno ambayo yamepinda pinda au abati toku sijui ni nini. Sasa huyu ni mshenzi, na mimi kama ripota wa serikali amekataa tuingie ndani kwake kuangalia maisha yake, amekataa, anajitetea tuko location na humo ndani hatujaona kamera, hatujaona director, hatujamuona nani. Kwa hiyo bwana mkubwa kuanzia sasa hivi yuko chini ya ulinzi na nitaenda naye serikalini moja kwa moja live bila chenga. Na siogope lolote. Wewe bwana mkubwa mpaka sasa hivi uko chini ya ulinzi. Kwa hiyo tunaenda, haijalishi wewe ni star au namna gani. Kwa hiyo bwana mkubwa tuondoke. Wewe bwana mkubwa hakuna tuondoke.
Much respect.
Respect vipi? Hakuna kwa serikali kurespect wewe.
Are you finya me? Are you finya me?
Serikali ikuheshimu wewe kama Kwa ayu finya na kufinya vile vile.
Are you finya me?
Kwa nini unafuga makenge? Nimesikia taarifa wananchi wanasema unafuga makenge yanatoka yanang'ata watu. Kwa nini unafuga makenge yanang'ata watu?
Put your hand. Put your hand. Put your hand.
Puti ya waendi nini? Hakuna, wewe ni Zuchu tu na wewe siwezi kukuachia wewe.
Oh.
Nani? Nani cameraman msikini nani?
I'm here Zuchu. I'm here Zuchu.
Sio Zuchu.
I'm here Zuchu.
Sio Zuchu.
Eh?
Sio Zuchu, sio Zuchu.
I'm
Sasa cameraman angalia sasa.
here Zuchu.
Harmorapa ananiumiza, Harmorapa ananiumiza hivi hivi wewe unaangalia. Angalia mambo yako sasa, angalia.
Change what sentence?
Nani na change kaka.
Eh? Are you Zuchu me?
Sio Zuchu, sio Zuchu.
Kaka sirekodi tena. Hamna shida kaka, hamna shida.
Kaka tuko na nani kipindi, si unajua si wasanii kaka, tuko tunafanya kipindi tu. Tuko tunafanya kipindi tu kaka. Kwa hiyo si unajua sanaa tu hii. Sio wasanii.
Kipindi chako kinahusu nini?
Ubalozi wa masafi na mazingira tulikuwa tunatoa toa elimu kaka. Tulikuwa tunatoa toa tu elimu. Tulikuwa tunatoa tu elimu humu mtaani watu wanaochafua mazingira wanakuwa wanafanya ushenzi ushenzi kaka. Kwa hiyo tusamee kaka. Tusameane kaka, kweli kabisa.
Be care basi.
Sawa kaka, nitakuwa makini kaka. Nimejifunza namna ya kutoa elimu kaka. Kama siku nyingine nitakupa taarifa kaka.
Eh, bana da, si yani I'm so shy bro, yani kwamba nakushangaa, yani unajua unachokuniulizia about my career, my music na nini. Kwanza yani I'm no way you
Ndugu yangu kweli nisamee ndugu yangu, kweli nimekuja hata bila kutaarifu ndugu yangu, naomba nisamee bwana.
taarifa nani mzee wangu wewe?
Sema
Ah, no, hata kwanza hujanitafuta, hata hujanipigia simu. Kwanza huwezi kuwa hata na namba yangu. Wewe umepita zako mzee wangu nini, sijui uko na okay.
kuna jamaa kanielekeza,
Kakuelekeza kwamba nafanya nini au nini au nini.
Aliniambia unakaa hapa sasa.
Nakaa hapa mimi niko location mzee, umeelewa?
Sawa sawa, nimekuelewa.
Shoot video yangu mpya nakuja, kwa hiyo ingebidi uniulize hata habari za kazi na nini. Ah, okay. Nimekumbuka. Wewe ndio maana unapigwa sana. Wewe nani?
Wana ni ripota wa mchongo.
Reporter, yes. Nishaona sana nani zako, ni baadhi ya interview zako unapigwa sana.
Sema wengine wananioneaga.
Ah, no, kwa sababu sometimes unaongea vitu ambavyo havipo, unajua mtu kumsingizia kitu, unajua inakuwa is not better.
Wananiona. Kweli, lakini mimi nimejifunza kaka. Sema natoa tu elimu kwa watu wanaofanya upuuzi upuuzi, lakini kwako wewe nimejifunza hicho ulichonifanya, kwa hiyo
Ah, no, lazima unajua communicate, unajua huwezi kwamba mfano mimi huwezi kuni, yani lazima tuwasiliane. So after kuwasiliana, okay poa, pull up somewhere, so tunafanya interview. Lakini sasa mzee wewe unapita zako, hata kama umpewa info na nini, yani ni hao mzee wangu.
hapo kweli. Hapo kweli kweli ngoja nirekebishe tu. Da, kwa hiyo kwa hapa ndo maskani au namna gani hapa? Hapa ndo nyumbani au?
Bado unaleta ujinga au sio? Nishakwambia niko location au sio?
Sawa
Au hata ikiwa home ndio mimi sasa.
mtazamaji sasa umeona amesema hapa ndo nyumbani kwake. Mtazamaji na mshenzi kama hana lolote ni mbwa kwa nini?
Kitaa kumechangamka, kitaa kumechangamka, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota, wanamwita nani? Wanamwita Lipota. Pota mchongo,